Unaangalia JUU Media.
Ndugu wanahabari, tumewaita leo ili kuwapa taarifa ya kupatikana kwa meno yadhaniwayo kuwa ni ya tembo vipande 45. Mnamo tarehe 31 mwezi wa tatu majira ya saa 2 na dakika 20 huko Fuoni kwenye mtaa wa Mabata, wilaya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, kwenye nyumba ya kulala wageni iitwayo Fiori, chumba namba 105, jeshi la polisi liliwakamata watuhumiwa wawili ambao kwa sasa majina yanahifadhiwa. Watuhumiwa hao mmoja ni mkazi wa Unguja na mwingine ni mkazi wa Bukoba, mkoa wa Kagera, kwa pamoja wakiwa na vipande 45 vidhaniwavyo kuwa ni meno ya tembo. Jeshi la Polisi Kamisheni ya Zanzibar tulipata taarifa kuhusu kuingizwa kwa meno hayo yadhaniwayo kuwa ni ya tembo hapa Unguja. Hivyo basi, kwa kushirikiana na kikosi kazi cha kupambana na ujangili Tanzania Bara, National Task Force for Anti-Poaching, uliandaliwa mtego na mnamo tarehe 31 mwezi wa 3 2023 kwenye nyumba hiyo ya kulala wageni, watuhumiwa hao walikamatwa wakiwa katika harakati za kufanya mauziano ya meno hayo. Uchunguzi wa shauri hili unaendelea kwa kushirikiana na kikosi kazi cha kupambana na ujangili Tanzania Bara, lakini pia Zanzibar tunashirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, na mara uchunguzi utakapokamilika, watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani kujibu mashtaka yao. Wito. Ndugu wanahabari, jeshi la polisi tunapenda kutoa wito na onyo kwa wananchi kuacha kujihusisha na vitendo vya kihalifu, na pia tunawaonya wahalifu wote kwamba Zanzibar sio uchochoro wa kupitisha bidhaa za magendo na zilizopigwa marufuku kwa mujibu wa sheria. Vyombo vya ulinzi na usalama vya baharini na nchi kavu viko macho kwa masaa 24 kuhakikisha kwamba Zanzibar
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.